Ghafari Ali Chisano Junior.
Bana, leo kwenye kibwagizo cha anga la mbali, sio sema sijakata.
Shakata.
Kwenye kibwagizo cha anga la mbali leo tuko na gwiji mmoja kwa kutokea, anaitwa Andriy Shevchenko. Andriy Shevchenko bwana, huyu ni mzaliwa wa Ukraine. Amezaliwa Ukraine na alizaliwa mwezi kama huu, mwezi wa 9 tarehe 29 mwaka 1976. Sasa Ukraine, unajua vita viko tangu zamani. Akiwa kijana mwenye umri wa miaka 10, Andriy Shevchenko pale Ukraine palitokea machafuko na lilipigwa bomu la nyuklia karibu na kijiji alichokuwa anaishi Shevchenko. Wakati huo Shevchenko alikuwa kashaanza pilika za kuanza kucheza cheza mpira. Alikuwa na mpira wake mwenyewe, viatu vyake, kila kitu anacho cha kufanya mazoezi. Lakini akawa bado kijana mdogo, miaka 9 miaka 10 hapo. Kwa ile bomu la nyuklia lililopigwa karibu na kijiji cha kina Shevchenko, ilibidi mamlaka za nchini Ukraine ziweze kuwaondoa watu walioko karibu na lile eneo lililoathiriwa na bomu la nyuklia, wawahamishe ule mji. Walipohamisha ule mji, wale watu sio tu walihamishwa wao, lakini watoto wote wenye vifaa vya michezo vilichukuliwa vikaharibiwa, pigwa moto, kwa sababu waliamini inawezekana mabomu yaliokuwa yanatumia mionzi yangeweza kutumika kuwekwa kwenye mipira au kwenye viatu vya watoto. Kwa hiyo kwa sababu za kiulinzi na usalama nchini Ukraine waliamua kuchukua viwanja vyote vya michezo. Walivyovichukua wakachukua vijana wote wadogo wadogo kama kina Shevchenko, wakawanyang'anya viatu, mipira yote ikaharibiwa, kwa sababu waliamini inawezekana tukawachukua kutoka kwenye kijiji chao tukawapeleka sehemu salama, lakini kumbe vile vifaa vyao vya michezo, viatu vya watoto wadogo, mipira vinawezekana vikawa vimewekewa mabomu ya mionzi. Kwa akaamua kuviharibu. Shevchenko mwenyewe anakiri, alisema alipata fikra kwamba huenda asingecheza tena mpira kwa sababu zana zake ziliharibiwa. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1986, machafuko yaliyotokea nchini Ukraine. Baada ya vuguvugu hilo kupita, miaka miwili baadaye, mwaka 1988, walikuja bwana wataalamu maskauti hawa kutoka kwenye klabu ya Dynamo Kiev ya nchini Ukraine. Walikuwa wanaenda kutafuta vijana. Sasa wakaenda wakamuona Andriy Shevchenko. Hapo maisha ya kawaida yasharudi, watu wanaendelea, wameruhusiwa kurudi viwanjani kucheza. Wale watu wa scouting wakamuona Shevchenko akiwa bado mdogo, wakamchukua, walishawishika na uwezo wake, wakampeleka kwenye timu ya vijana ya Dynamo Kiev. Na baadaye aligraduate kwenye timu ya vijana akaingia timu ya wakubwa, akalisakata kabumbu pale, kamaliza maisha yake pale Dynamo Kiev. AC Milan wakawa wa kwanza kupiga simu. Andriy Shevchenko akaenda AC Milan. E bwana, huko alienda akajizolea sifa nyingi sana AC Milan. Kijana ambaye katoka kwenye taifa ambalo lilikuwa linaonekana lina vita nyingi, pengine uwezo wake ungekuwa wa kawaida, lakini kaenda AC Milan akajitambulisha kama striker mpya mkubwa barani Ulaya. Shevchenko bwana alisaidia AC Milan kushinda ligi ya mabingwa barani Ulaya mwaka 2003, lakini ye mwenyewe alishinda Ballon d'Or mwaka 2004. Na kama haitoshi, tajiri wa Chelsea Roman Abramovich alivutiwa sana na uwezo wa Andriy Shevchenko. Kwa akaamua kumchukua Andriy Shevchenko kutoka AC Milan kumleta Chelsea. Sasa hapo ndo kiliumana. Siku za mwanzo, miezi ya mwanzo, Andriy Shevchenko ilikuwa ngumu yeye kuendana na ligi ya nchini England. Maisha yake yalikuwa magumu sana pale ndani. Mourinho staili yake ya kucheza pia ikawa haiendani na anavyocheza Shevchenko. Kwa hiyo Mourinho akawa anamweka benchi kwanza yule mshikaji. Sasa kwa kuwa alikuwa anashindwa kuadapt kwa haraka, ilionekana kama miongoni mwa staff waliokuwa kwenye benchi la ufundi la Mourinho, watu wa fitness, amemkwamisha Shevchenko, pengine ameshindwa kuwa fit, ndio maana ameshindwa kucheza ligi vizuri. Kwa hiyo akafukuzwa yule msaidizi wa Jose Mourinho. Jose Mourinho anaangalia tu. Mambo yalivyokuwa magumu. Jose Mourinho akamchoka Shevchenko kiwango chake. Jose Mourinho akaiambia bodi ya Chelsea, bana yeye mchezaji siwezi kuendelea kuwa naye. Kwanza usajili wake umetumia pesa nyingi. Inaelezwa wakati huo usajili wake ulikosti karibu pauni milioni 30. Lakini Mourinho kama haikutosha, Mourinho jua alikuwa muogopi tajiri. Mourinho alikuwa anamsimanga mpaka Abramovich. Mourinho akamwambia Abramovich, utachagua ubaki na mimi au ubaki na Shevchenko. Sio umenipata hapo?
Mm.
Mourinho alikuwa anaamini kwa watu kama kina Didier Drogba, na hata Mourinho aliwahi kuulizwa siku moja na Abramovich, umekuja Chelsea, nikusajilie mchezaji gani? Tajiri anamuuliza Mourinho. Mourinho akamwambia mimi namtaka Drogba. Yule Abramovich akamwambia wewe, kuna mastaa wakubwa huko duniani, mastriker kina Shevchenko kina nani, unaona unataka Drogba mtu ambaye hajulikani. Ndio Mourinho anamwambiaje Abramovich?
Mm.
Anamwambia wewe lipa. Au maswala mengine niachie mimi. Wewe lipa, Abramovich lipa. Bwana, ule ugomvi sasa baadaye wa Shevchenko na Mourinho ulikuwa mkubwa kiasi kwamba ilibidi Shevchenko atolewe kwa mkopo kurudi AC Milan, alafu Jose Mourinho akaondoka Chelsea.
Mm. Ah.
Vuguvugu ilikuwa kubwa. Baada ya mkopo kuisha kule, yule bwana akarudi Chelsea, Shevchenko. Baadaye akaja akaondoka akarudi kwa Ukraine kwenye klabu ya Dynamo Kiev ambako kule alicheza, baadaye akastaafu akarudi kuwa kocha kwa miaka 5 akaiongoza Ukraine. Kwenye Euro ya mwaka 2020 alipeleka Ukraine mpaka hatua robo finali. Na pale Ukraine alianza kama kocha msaidizi, baadaye akawa kocha mkuu. Hivi tunavyozungumza sio kocha tena wa Ukraine, yeye sasa hivi ni rais wa shirikisho la mpira kule nchini Ukraine, lakini pia aliwahi kuwa kwenye kamati maalum ya Ukraine kwa ajili ya maandalizi ya michezo ya Olympic, lakini alistaafu soka rasmi mwaka 2012.
Mm.
Ae, mimi nafuta nafuta na delete kabisa uzushi, uongo, uchochezi.